Kajala ameendelea kutupa madongo au tunaweza kusema kupiga vijembe kwenda kwa Harmonize kutokana na kile ambacho kinaendelea kati yake na Harmonize, kwa sababu bado Harmonize hajakata tamaa, bado ameendelea kuomba msamaha na hata tumekuwa tukiona posti zake. Sasa siku ya leo Kajala amekuja na mpya, anasema kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza kurudi kwenye maisha yako ili kuendelea kukuona kama bado ni mpumbavu au tayari umeshapata akili. Sasa hapa watu wakanajiuliza, yaani ni kwamba anamaanisha ule msamaha Harmonize ambao anauomba ili aweze kurejeana naye, ni kwamba Harmonize anataka kumpima tayari Kajala ana akili au hana akili. Sasa kuna kitu ambacho amekiandika kupitia Insta story yake, limeandikwa kwamba sometimes people come back into your life just to check if you are still stupid, kwamba kuna muda mwingine mtu au watu wanaweza karudi katika maisha yako ili tu kuona kwamba bado wewe ni mpumbavu, huna akili. Kwa hiyo watu wakajiuliza, ni nani ambaye anahitaji kurudi kwenye maisha ya Kajala? Si ni Harmonize ambaye amekuwa akiendelea kumwomba msamaha kila panapokucha. Kwa hiyo Harmonize anahitaji kurudi kwenye maisha ya Kajala ili aweze kuona kama Kajala bado hana akili. Tumekuwa tukiona baadhi ya posti za Harmonize akiendelea kumwomba msamaha, amenunua ile range ya pili, amesema anamletea kwa ajili ya kumpa tena zawadi ili aweze kusamehewa, na amekuwa akieleza vitu vingi sana akijutia kwa nini alimkosea. Lakini Kajala ameendelea kukaza. Watu wa karibu na Harmonize wanathibitisha kwamba wawili hawa wamerudiana. Lakini baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza, sasa kama ni kweli humtaki, mbona kila siku unaendelea kumpiga vijembe? Si ufanye tu mambo yako, unajua haina haja hutaki kurudiana naye afu kila siku unakuwa unaandika andika vimemo kama hivi, vinakuwa havileti maana. Watu wengi wamecharuka kwenye comment huko wakaanza kumtukana, lakini kwa upande wake ameamua kusema hivyo kwamba kuna baadhi ya watu wanarudi kwenye maisha yako kuona kama wewe bado ni mpumbavu, huna akili au vipi. Lakini sasa sijui Harmonize ndo anataka yaani mpaka unashindwa kumuelewa Kajala. Kama unarudi rudi, mambo gani tena haya kila siku vijembe kila kukicha? Wacha nipite na comment mbili tatu ambazo watu wamecomment baada ya posti hiyo. Kuna huyu mmoja alicomment akasema kwamba huyu naye tushashindwa sasa. Kuna mwingine akacomment akasema kwamba huyu naye kama hataki aseme hataki, sio mafumbo kila siku, kwa kipi haswa, namba yenyewe ishasoma. Kuna mwingine amecomment akasema kwamba tumia busara tu Kajala, kama humtaki Harmonize bora useme wazi tukuelewe. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba achana nao, njoo Makondeni wanakokujali wa Makonde. Huyu mwingine alicomment akasema kwamba sasa ambacho Kajala huelewi ni nini? Yaani Makonde wa watu ajilize siku zote hizi ili kupima kama wewe ni mpumbavu, ila wanawake kweli tumeumbiwa maringo. Kwa akimaanisha kwamba Kajala ambacho huelewi ni nini, kila siku Harmonize anakueleza. Unadhani anaweza akajiliza hivyo hadharani mpaka akanunua gari akafanya yote anayofanya ili tu kukupima kama wewe ni mpumbavu? Sidhani kama kuna hivyo, ni vile tu labda umeamua kumkazia. Kwa baadhi ya watu wanasema kwamba Kajala anaringa na kama hawezi kurudia na Harmonize, si afanye tu mambo yake. Kwa nini kila site mara kaposti bango hili? Na ilikuwa inasemekana kwamba kinachomzuia, kwa sababu Kajala anampenda Harmonize, wanapendana, kinachomzuia Kajala kurudi kwamba ni mtoto wake ambaye ni Paula kipindi akidate na Rayvanny. Tayari Paula na Rayvanny washabwagana. Unashindwa nini kurudi kwa Harmonize? Watu wanasema oh, Harmonize alimtaka binti yake, alitaka nini? Lakini Harmonize ameshaeleza yote na kuomba radhi na anasema ni mambo tu yalitokea, lakini kuna vitu vingine havina ukweli. Msimamo mwingine wa Kajala ni kwamba kwa sababu aliyoko polisi, akimaanisha kwamba kurudi tena kwa Harmonize, mtu ambaye alimlaza ndani, baba yake atajisikia vibaya. Lakini kinachoangaliwa hapo ni moyo wako. Wewe kama moyo wako unampenda Harmonize, funika kombe, mwana haramu apite. Mambo ya madongo kila siku kila kukicha yanakuwa hayana maana. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zilikuwa zinamwambia. Kutokana na hichi ambacho Kajala amekiandika kwa siku ya leo, tupe mtazamo wako sehemu ya comment, alafu tutaiona comment yako.